Mama Samia oye! Punga mkono Dr. Tulia oye! Mimi nijitambulishe, naitwa Ndele Jairos Mwaselela, mtoto wenu, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwa leo ndio kiongozi mkuu wa chama. Kwa tumshangilie Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi ya mneki ni daraja kati ya wananchi na chama, wananchi na kwa mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa salamu nazoleta, kwanza nawaletea salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, anawapenda sana, mshangilieni sana. Dr. Samia anaamini wakina mama mnao ujasiri mkubwa na mna uwezo mkubwa, na ndio maana kwa kupitia Dr. Tulia Ackson ameweza kuonesha umahiri huu hapa jijini Mbeya. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini salamu zingine za pili ni kumpongeza kwa uwazi kabisa Dr. Tulia Ackson, mbunge wetu wa Mbeya mjini, rais wa mabunge duniani na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani angekuwepo angeweza kueleza mwenyewe, lakini kwa sababu tupo rafiki zake, kaka zake, ndugu zake, lazima tumuelezee, lazima tuseme kwamba tukio alilolifanya si tu la uongozi, ni la kumshika Mwenyezi Mungu, ni la kumshika mwanadamu, ni la utu. Mimi kama kiongozi wa chama najisikia fahari kubwa sana kuwa na kiongozi wa namna hii ambaye akiamka asubuhi anashughulika na shida za wananchi. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Tulia. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunaendelea kumpa nguvu, kumpa moyo na kumhakikishia kwamba yuko salama muda wote, na sisi hatutapoteza muda wala hatuna muda wa kupoteza katika hali ya kawaida kuja kutafuta mtu ambaye hawezi kufanana na miguu kama ya kwake. Tunaamini mbio zake, uwezo wake, upendo wake, umahiri wake kwenye Chama cha Mapinduzi umeonesha upendo kwa wana Mbeya na upendo kwa Watanzania. Leo Mbeya mjini mnafaidika kwa sababu mnaye mtu ambaye akiamka anawawaza, akitembea anatafuta fursa, akikaa anawaandika. Huyo ni Dr. Tulia Ackson. Nataka niwaambie, mimi ni kaka yake na mimi nalifahamu, nimeanza harakati na yeye. Huwezi ukapata kiongozi kwa mara zote wa aina ya Dr. Tulia, huwezi. Na mimi ni muwazi mweupe, ni mtu wa white white black white, kwa hiyo sina mambo ya kupinda. Nilisema na nitawaambia mama zangu wote kwenye makata, na ndio maana nimesema msogee hapa, mwende mkawe mabalozi wa Dr. Tulia. Nendeni, hamwezi kumpa fedha, mnaweza mkafariji. Hamwezi kumpa fedha, mnaweza kumwambia Mungu asante kwa kutuletea Dr. Tulia. Hamna uwezo wa kumjengea, mna uwezo wa kumwambia Mungu kazi unaofanya kwa kupitia binti huyu ni kazi iliyotukuka kwa Mungu. Sisi viongozi wenu wa chama tutahakikisha tunamlea na tunamuongoza katika njia iliyo sahihi ili muweze kufaidika zaidi, na kila siku sote kwa dini zetu tuwe tunasali na kumwombea afya njema na sia njema ili aweze kufungua fursa nyingi hapa Mbeya mjini. Tumewasikia bajaji wakifurahi na Dr. Tulia. Tumewasikia bodaboda wakifurahi na Dr. Tulia. Tumewasikia machinga wakifurahi na Dr. Tulia. Tumewasikia watu mbalimbali wakimtaja Dr. Tulia. Mungu aliwaletea mtoto wenu awatumikie, na neno la utumishi limeishi kwa Dr. Tulia. Pigeni makofi mengi sana.
Naibu Waziri, mimi pamoja na wenzangu, kazi yetu ndogo sana ya hapa, Dr. Tulia ameturahisishia kazi hapa Mbeya mjini. Amepita kila makundi. Ukishapita kila makundi, Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kuhudumia wananchi. Dr. Samia anataka viongozi wa aina ya Dr. Tulia wamee kila mahala na watembee kila mahala. Tumpigie makofi mengi Dr. Tulia. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajiona ni chama cha washindi kwa sababu tunaye mtu ambaye hatumtumi, anajituma mwenyewe. Tunaye mtu hatumwagizi, anajiagiza mwenyewe. Tunaye mtu hatumkumbushi, anajikumbusha mwenyewe majukumu yake. Na sisi tunamuomba Mungu atujalie, tupe watu wenye haiba ya Dr. Tulia. Na Mungu tunamwambia tutunzie Dr. Tulia huyu ili wana Mbeya waweze kufaidika. Niwaulize swali, Dr. Tulia tangu lini akafanya mambo ya familia yake? Sote ni mashahidi, akija yuko mbio mbio. Kwa hiyo mtu akiwa ananuna, tunaona huyu anatununia wana Mbeya mjini. Wangapi wanaungana mimi wapunge mkono hivi? Kwa hiyo ameniambia kakaangu nisaidie, na mimi namwahidi kumsaidia. Moja, serikali za mtaa tunaenda kushinda mkoa wetu wa Mbeya kwa kishindo, kwa sababu moja, ni mkoa pekee ambao duniani unasomeka kwa kupitia mtoto pekee wa mkoa wa Mbeya, na si mwingine ni binti yetu Dr. Tulia Ackson. Hivi umezaa mtoto anakupa heshima, haumlindi. Angalia mlivyopendeza. Na wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake, UWT wanasema wanawake moto. Sina mashaka nikiona wanawake wakiungana, sina mashaka kabisa. Watakao kimbia na Dr. Tulia wana kibarua kigumu kweli kweli, na mimi nawaonea huruma. Na mimi kwa sababu ni mwanasiasa na washauri hela zao hizo wakalime. Na mimi si mnajua siogopi kusema. Lazima tuwaambie mchana kweupe. Tusipowaambia mchana watasema tulikuwa tumekuja tunasinzia. Lazima tuwaambie wana kibarua, na hicho kibarua wamekitafuta wenyewe na watakiona. Sasa nataka niwahakikishie, mkawashauri hao majirani zenu, maana mnaishi nao huko. Waambieni jamani, yule dada anachapa mzigo, ni kazi sana kuvaa viatu vyake. CCM oye! Mama Samia oye! Watu nikiongea hivi wananuna, na safari hii watanuna, ndawapiga spana mwanzo mwisho. Nataka niwahakikishie Mbeya mjini iko salama na mkoa wa Mbeya huko. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, moja, niwashukuru wakina mama wote, mama ntilie, na mimi nitaongea na dokta, nitawatia shime kwenye mfuko wenu. Kwa hiyo nasubiri dokta niambie, atawaita, mimi nitawaletea sadaka yangu, lakini kwa heshima ya Dr. Tulia na Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sasa kina mama, pamoja na kazi mnazozifanya kwenye vijiwe, mkanifanyie kazi tatu. Kazi ya kwanza, mkakichague Chama cha Mapinduzi.
Kazi ya pili, mkahakikishe Dr. Samia mwakani anapata kula za kimbunga. Kazi ya tatu, mkanilindie dada yangu Dr. Tulia. Nawaambia hamtapata dada mwema kama Dr. Tulia. Mimi nawaambia watu wanang'ang'ania huko duniani, angezaliwa kwenye kijiji chetu. Mungu amewajalia amezaliwa mkoa wenu. Waambieni wana Mbeya wote, wilaya zote, wakiongozwa na Mbeya mjini, wawe wanasali, wanaomba, wanaabudu kwa dini zote, wanamuombea mtoto wao. Nafasi hizi kila sehemu wangetaka kuzipata. Rais wa mabunge duniani ambaye anakuwa ni mshauri wa katibu mkuu anakuwa anaonana na marais wengi huko duniani. Faida yake ni kubwa. Baada ya muda mfupi, Dr. Samia akishatuletea neema na Dr. Tulia ataongeza neema zingine kwa kupitia marafiki zake wa nje za nchi. Unajua, ukikishika unasema cha nini, mwenzako anasema atakipata lini. Nenda mkaongee kwenye mitaa yenu, mkawaambia hakuna kama Dr. Tulia. Sawa? Wangapi wataenda kupiga debe huko? CCM imejipanga kuwapa raha kwa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. CCM imejipanga kuwaletea wagombea wenye ushawishi mahiri, na nyinyi mama zangu, mama ntilie, nenda mkachukue fomu mgombee, mkaongoze mitaa ili serikali za mitaa ziongoze na kina mama hawa, zikiongozwa na kaka baba ntilie, wapo hapa, si ndivyo? Nenda tukafanye vizuri huko, msiogope. Sisi viongozi wenu wa chama tutawalinda kuhakikisha na nyinyi mnakuwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkachukue viongozi, mkachague viongozi wenye weledi, wenye ushawishi, wenye uhodari, wenye haiba ya Dr. Samia, wenye haiba ya Dr. Tulia, ili wakienda kwa pamoja, wakisaidiana na madiwani wetu hawa, wakafanye kazi ya kuijenga mkoa wetu wa Mbeya. Mwisho, ninamwombea Dr. Tulia kwa Mwenyezi Mungu na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan waendelee kufanya kazi kwa moyo. Tunaamini wamegusa sekta mbalimbali, waendelee kuwa na upendo huu wanaotuonesha. Thawabu ya upendo haipo hapa duniani, thawabu ya upendo iko kwa Mungu kule mbinguni. Niwaombe wote, tumekusanyika hapa, nimeona kwa wingi wenu. Dr. Samia amewaona kwa kupitia vyombo vya habari na atawaona, na mimi kwa sababu ni mneki wenu nitapeleka salamu kwamba mama ntilie wa Mbeya na baba ntilie wa Mbeya wanakupenda sana Dr. Samia.